Kutoa kuna umuhimu wake kwa sababu kila mwenye kutoa anazidishiwa, na kila mwenye kujenga msikiti, ahadi ya Mtume aliyotuahidi kwamba Mungu atamjengea nyumba peponi. Kwa hiyo kutoa kuna fadhila za kidunia na kuna fadhila za kiakhera. Fadhila za kidunia kwanza ni kusaidiana, kunyanyuana, ni kupeana kampani, na hapo ndo tunatengeneza utu. Na upande wa pili ndo nyumba ya akhera. Uko mlango maalum peponi, mlango wa sadaka kwa watu ambao kazi yao wanatoa vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Naam.
Shekhe, kuna baadhi ya watu walisikiliza ile hotuba yako ya Ijumaa na wakaona mada ulizungumzia kutoa na kujenga misikiti, lakini kuna baadhi ya komenti tulizipata katika mitandao yetu ya kijamii. Kuna watu wakauliza, tuna ndugu zetu Waislamu lakini wanajihusisha na masuala ya music au filamu na wamefanya hivyo, wamejenga misikiti na wanatoa kwa kupitia pesa hiyo wanayoipata. Sasa vipi kile kipato wanachokipata kupitia kazi zao zile ambazo kiuislamu tunajua sio halali, je, wakizitoa, wanapozitoa katika majambo hayo zinakuwa na faida kwao?
Ni swala zito. Kwanza ni tabia nzuri bado kutoa, na Mwenyezi Mungu ana siri. Kuna watu hawakuwa wa dini hii kabisa, lakini wanaishi kiimani, wanaishi na kiutu na wanafanya matendo utafikiri wapo ndani ya dini. Wanaweza akawa mfano maaskofu. Sasa ile jazba yao ya kidini, mara Mungu anawabadilisha, anawaleta katika dini hii. Kama Mfalme Najashi alikuwa mcha Mungu msafi, Mwenyezi Mungu hakumwacha hivi hivi, alichukua ile istiidadi, ile pawa yake, sawa, akaja huko. Lakini upande wa pili, mtu asiokuwa na dini kabisa, acha hao ndugu zetu waliojenga misikiti, mtu ambaye hana dini lakini akifanya wema Mwenyezi Mungu anamlipa ndani ya dunia yake hii. Kwa hiyo hilo wanalolisema hatuwezi kuliharamisha kwamba wasitoe. Sisi tunaambia waendelee kutoa kwa sababu wanapata hata wasilipwe thawabu ya ile kujenga msikiti, lakini watu watawaombea Mungu, na mtu yoyote anayeombewa Mungu zile dua zitamsibu. Kwa hiyo watoe pamoja vipato vyao si vya kisawasawa, lakini wasaidie. So wale wanaosaidiwa watawaombea Mungu, na ile kuwaombea Mungu pengine Mungu akawaongoa baadaye wakatahirisha vipato vyao.